Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa ni kwamba safari ya dau lilotengenezwa kwa plastiki imeleta nuru ya kupambana na mazingira kwa mujibu wa UNEP. Na UNICEF inasema elimu kwa wakimbizi haiwezi kusubiri. Maoni yenu hii leo tutakuwa nayo mashinani yakichambua safari ya mkuu wa UNHCR nchini Tanzania.
Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu YouTube UNNews Kiswahili kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York nchini Marekani. Mimi ni Flora Nducha nikikusalimu leo ikiwa ni tarehe 7 ya mwezi Februari mwaka 2019. Tuanze uchambuzi wa taarifa zetu kwa kina kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa. Hatimaye dau la plastiki lililosafiri kilomita 500 kutoka Lamu nchini Kenya hadi mji mkongwe Zanzibar nchini Tanzania limetia nanga Unguja, ikiwa limetimiza azma yake ya kuelimisha jamii zilizoko pwani ya Kenya pamoja na Tanzania kuhusu madhara ya plastiki kwa binadamu, mazingira na viumbe vya majini. Arnold Kayanda anatupasha zaidi.
Likiwa limebeba wanamazingira kutoka shirika la mazingira la Umoja wa Mataifa UNEP na kampuni iliyohusika na ujenzi Flip Flop, dau hilo lilipata fursa kuhamasisha jamii hizo za pwani juu ya madhara ya plastiki. Walikutana na wanafunzi, wanajamii na viongozi wa serikali na kubadilishana mawazo kuhusu jinsi ya kubadili mtazamo wa matumizi ya plastiki. Akizungumza na idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa baada ya dau hilo kutia nanga Mji Mkongwe, mwakilishi wa shirika la mazingira la Umoja wa Mataifa UNEP nchini Tanzania, Clara Makenya, amesema
Yaani watu wameipokea kwa namna ya tofauti. Kila mtu alikuwa na hamasa ya kutaka kujua hii dau iliyotengenezwa kwa taka za plastiki, na watu walikuwa wanaona kama vile ni ndoto, ni kitu ambacho hakiwezekani, lakini ni kitu halisia, na ninaweza nikasema kwa kiasi kikubwa imepokelewa vizuri sana. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeonyesha mwamko wa hali ya juu kutaka kuendelea kuhamasisha na kuelimisha jamii kwa kupitia kwenye dau hii.
na lengo la safari limetimia.
Yaani naweza nikasema limetimia kwa kiasi kikubwa, kwa sababu wale waliokuwa kwenye dau hili, nahodha na wenzake wote, wanasema wamefikia angalau kwa moja kwa moja watu takribani wa 1,000, kwa maana ya kufikia jamii na kuelimisha jamii kuhusiana na taka zinazotokana na plastiki na uhamasishaji wa ile kutumia tena mara ya pili au kupunguza au kukataa kabisa matumizi ya mara moja ya plastiki ambayo wanaendelea kuleta uchafuzi kwenye fukwe zetu na bahari. Lakini pia sekta binafsi, kwa mfano kuna huu kama muunganiko wa wadau wa utalii wa Zanzibar, wakasema sisi tunataka kujikomiti kwamba kwenye hoteli zetu tutapambana na uchafu wa plastiki kwa namna zifuatazo. Tutasema hatutumii tena miraji, unakunywa soda unakunywa kwa mrija wa plastiki na nini, ile ni mojawapo kati ya single use za plastiki, yani kutumia plastiki mara moja na kuitupa. Sasa mwisho.
Dau hilo lilojengwa na Alice Kanda kwa tani 10,000 za taka za plastiki lilianza safari yake tarehe 24 mwezi Januari mwaka huu huko Lamu nchini Kenya na kupitia Kipini, Malindi, Watamu, Kilifi, Mombasa, Diani, Shimoni, Wete, Pemba Kusini, Nungwi na hatimaye leo tarehe 7 limetia nanga Mji Mkongwe Zanzibar.
Sasa tuangalie masuala ya watoto. Lishe bora na huduma zingine za msingi kama vile elimu, afya na haki ya kila mtoto kuipata. Hii ni kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF. Lakini mara nyingi mamilioni ya watoto huikosa haki hiyo na hususani lishe bora. Na UNICEF inasema hali hii inasababisha madhara mengi ya kiafya, lakini vile vile inaweka hatari maisha ya watoto hatarini. Mkoani Ruvuma nchini Tanzania, watoto wengi wamepata utapiamlo na hii ni kutokana na kukosa lishe bora, lakini wengine hata wameshindwa kuhudhuria masomo. John Kabambara kutoka redio wa shirika Tanzania Kids FM ametembelea shule ya msingi Gracious iliyoko mjini Songea mkoani humo na kuuliza walimu na wanafunzi kuhusu maoni yao ya haki ya lishe bora na nini wajibu wa wazazi.
Kwa jina naitwa Charity Humphrey Milanzi, nasoma shule ya msingi Gracious darasa la 4. Wanapaswa waende kazini, wawahi kurudi, wawapikie watoto wao chakula kizuri na wale pamoja, wasio wanawanyima watoto wao vyakula vingine vinahitajika kwa watoto ili wapate vitamin na vitu vingine kama protein, carbohydrate na vitu tofauti vingine.
Tumuulize sasa mwalimu angalau na yeye tusikie mawazo yake.
Kwa jina naitwa Estina Msigwa. Mawazo yangu ni kwamba Wazazi wengi wanafanya vitu vya namna hiyo vya ukatili kwa upande wa chakula, wengine huenda kwa sababu kutokana na bajeti, kwamba analisha familia mara moja, kwamba ana save budget na ni anaangamiza familia. Mwingine ni tabia yake, yani ni asili ya uchoyo. Kwa hiyo ule uchoyo anaufanya hadi kwa watoto, kwamba vitu vile vizuri vizuri hawapi watoto, anajipendelea yeye, watoto anawapa vitu ambavyo havistahili. Ushauri wangu ni kwamba wazazi wanatakiwa kuzingatia mahitaji ya msingi kwa watoto, hasa kwa upande wa chakula.
Mimi kwa majina naitwa Jared Marco Misinzo, ndio mwalimu mkuu wa shule hii. Wazazi wanachotakiwa kukifanya dhidi ya watoto wao, kwanza waonyeshe upendo, wajue kwamba ni wao wenyewe walipenda kuwazaa hao watoto. Kwa nini wawanyime chakula kilicho kizuri? Ni vizuri wazazi wajirekebishe, wasiwabague. Kuwabagua watoto kwa chakula ambacho ni kizuri ni kuwanyima haki. Kwa hivyo watoto wana haki zote za kupata chakula ambacho ni kizuri, ambacho yeye mwenyewe mzazi au wazazi au walezi wanapenda kula.
Na punde ni mashinani, ambapo leo hii tunasikia maoni yako kuhusu wakimbizi na ziara ya mkuu wa UNHCR nchini Tanzania. Endelea kuwa nami. Ni HabarizaUN kupitia chaneli yetu ya YouTube UNNews Kiswahili kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani. Na kukumbusha tu, tembelea wavuti wetu news.un.org/sw. Unaweza kupata taarifa zingine mbalimbali, ukajifunza Kiswahili na hata ukaacha maoni yako. Mimi ni Flora Nducha. Tunasonga mbele na uchambuzi wa taarifa zetu mbalimbali. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF nchini Ethiopia linasimamia uwekezaji wa mfuko wa dunia wa dola milioni 15 wa kufanikisha mpango uliopewa jina Elimu Haiwezi Kusubiri, kwenye lengo la kuinua ubora wa elimu kwa wakimbizi na wenyeji nchini humo. Tupate maelezo kamili na Assumpta Massoi.
Mradi wa uwekezaji wa elimu haiwezi kusubiri unajumuisha ujenzi wa shule tatu za mfano, madarasa 41 katika shule 8 za sekondari, madarasa 84 katika shule 4 za msingi na vifaa kama vile madawati, viti na chaki katika maeneo ya Benshangul Gumuz na Gambela hapa nchini Ethiopia, ambayo zaidi yanapokea wakimbizi kutoka Sudani Kusini. Na kama walivyo watoto wengi katika kambi ya wakimbizi ya Terkidi iliyoko hapa Gambela, Ethiopia, Pal Biel Jan miaka 5 iliyopita alikimbia vurugu nchini mwake Sudani Kusini. Pal ana umri wa miaka 15 na katika siku za usoni ana ndoto ya kuwa rais wa Sudani Kusini. Makala ya UNICEF Ethiopia inaonyesha wazazi wa mwanafunzi Pal wakiwa na imani kwamba kijana wao atapata elimu nzuri ili siku moja naye aweze kuwasaidia wadogo zake. Ni kwa mantiki hiyo basi familia yake imekubali aendelee kuishi na shangazi yake katika kambi ya Terkidi kwa kuwa hakuna fursa za elimu nchini Sudani Kusini ambako wazazi wake wanaishi. Pal ana bahati ya kuwa na Chegut Telwal kama mwalimu wake wa darasa la 4 katika shule ya msingi Terkidi, na mwalimu Chankot hakuwa amepewa fursa ya kupitia katika mfumo wa kawaida wa mafunzo ya walimu, lakini hali ilibadilika msimu wa kiangazi uliopita wakati yeye pamoja na wanafunzi wengine 343 waliambiwa wataweza kuingia chuoni na kupata stashahada ya ualimu. Sasa wanaweza kuwa walimu kamili na kuinua masomo kwa watoto wakimbizi. Chankot anasema kwamba inaweza kuonekana namna ambavyo elimu ni nzuri kwa jamii na watoto Sudani Kusini, na hapa kambini kuna watu wengi wasio na elimu kuliko walionayo. Chankoter mwenye umri wa miaka 26 ni mwalimu wa masomo ya sayansi katika darasa la 4. Mkewe mwenye umri wa miaka 22 yuko darasa la 10 na anasoma katika shule ya sekondari iliyo katika kambi hiyo hiyo ya wakimbizi. Binti yao mwenye umri wa miaka 6 anasoma katika shule hiyo hiyo ya Terkidi nambari 3.
Naam, na kama nilivyokuahidi, sasa tunaelekea mashinani. Leo hii tumekusanya maoni mbalimbali kutoka kwenye mitandao yetu kuhusiana na ziara ya Tanzania ya Filippo Grandi, mkuu wa UNHCR na masuala ya wakimbizi. Amina Hassan anayewasilisha.
Leo mashinani tunaangazia maoni yako kwenye mtandao wa Facebook kuhusu ziara ya kamishna mkuu wa wakimbizi duniani huko nchini Tanzania, Filippo Grandi, ambapo Fistan Rashidi anasema kweli ni furaha kubwa kwa sisi wakimbizi kupokea mgeni mkubwa kama huyo. Tuna imani kuwa baadhi ya mambo yatabadilika, ikiwemo matumaini yetu ya kupewa uhuru kama nchi zingine, tuishi maisha ya kawaida, turuhusiwe kujishughulisha. Na Iona Lukumaya anaangazia msamaha ulioombwa na kamishna Grandi Juu ya sakata la sare za kijeshi kwenye shehena ya nguo za msaada kwa wakimbizi, ambapo anasema jambo jema Rais Magufuli, huku Mushi Nicolas Gave akisema mbona kirahisi hivyo, na Selemani Kipara anamjibu si wakati wote unapaswa kuwa mbabe.
Naam, shukrani Amina Hassan, lakini kwako wewe uliyetuletea maoni hayo. Basi maoni hayo ndio yanahitimisha HabarizaUN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York nchini Marekani. Usikose kutembelea kwenye wavuti wetu news.un.org/sw uweze kupata taarifa mbalimbali na subscribe pia kwenye channel yetu ya YouTube UNNews Kiswahili. Hadi hapo ndio nahitimisha kila kitu kwa leo. Mimi ni Flora Nducha. Usikose kujiunga nami tena hapo kesho. Asante na kwa heri kutoka New York.